Mimi nataka 5,000.
Hapa nakupa.
Ah, nigaie 5,000.
Nasema hivi K.
Nigaie 5,000.
5,000 nakupa.
Ah, nipe sasa hivi nishike.
Kwanza nataka unihakikishie siku.
Ah, sitaki.
Ah, ngoja kwanza K.
Ah, sitaki.
K. Sikiliza basi, 5,000 si hapa.
Nigaie 5,000.
Sasa kwa utakuwa nasema hivi K.
Nipe kwanza. Ah, sitaki.
Ah, ngoja basi kwanza.
Nigaie 5,000.
Kwani mimi kakako?
Eh, kakangu.
Sikiliza sasa.
Nipe basi 5,000.
Nipe mwongozo wa siku ya leo.
Ah, mimi bwana nataka hela bwana.
Eh, utapata.
Nigaie sasa.
Sasa hela bila kazi.
Kazi ya nini bwana?
Ndio maliza kwanza.
Ah.
Sikiliza dadangu.
Wewe muuni bwana, nigaie 5,000 yangu.
Ah, yaani dada mimi muuni kakako.
Kama sio muuni toa 5,000.
Eh, nakupa kwenye gari pale.
Nigaie. Ah, kwenye gari wapi bwana?
Ah, sasa sikiliza K. Ah, ngoja kwanza K. Sikiliza K.
Wewe mtu una nini bwana?
K. Unajua wewe K. Mimi ni kaka yako. Sawa? Mimi ni kaka yako, sawa bwana.
Eh.
Alafu kaka yako mimi sio muuni, sawa K?
Ukuja?
Ah, bwana netulia bwana kwanza. Na kwanza K iko kazini hapa. 5,000 unapata, sawa?
Eh.
Hebu nipe kwanza mwongozo wa leo dadangu. Unaniambiaje siku ya leo?
Mimi na njaa nitaongeaje? Eh, salama kiongozi. Eh.
Dada umekula pilau nimeona pale. Biriani umekula pale.
Ah, wewe nunulia hapa.
Sasa mbona una njaa?
Fresh leo, leo fresh.
Dada umekula.
Unavuta sigara unaleta makuru, yani unatukera. Eh. Sigara tu tunavaa wewe unavuta sigara.
Ah, sikiliza, anapokueleza mtu mwanangu muelewe.
Eh.
Sawa bwana.
Eh.
Sikiza dadangu, mkutano unapata. Mimi kaka yako unaweza nikuokote ni kawaida yako. Au kuna shida hapo kwenye kuokota?
Shida ipo.
Shida iko wapi dada?
Ah, ni 5,000.
Haya nakupa. Sasa kwanza tuendelee kwa siku leo unaniambia.
Nzuri.
Siku leo nzuri.
Eh, tunafurahi.
Eh, na naamini kabisa kwa siku ya leo na hii jezi tuliovaa hivi inakuwaje kwa dadangu ukiona jezi jinsi ilivyokuwa?
Jezi kali, jezi nzuri.
Eh?
Jezi ya kimataifa.
Na tumekimbiza mbaya.
Jezi ya kuskani na 90% ya wanasimba wote wamevaa jezi.
Yeah.
Hiyo ndio raha ya Simba Sports.
Na hizi jezi sio za kugaiwa bure bure kwa sababu kuna ile kutoa damu unapewa jezi bure.
Unapewa jezi bure.
Sawa.
Unapewa na tiketi kama kipozeo.
Yaani nyongeza pia ipo ya tiketi.
Mimi niliwaambia jezi zao hizi, zile jezi zao wabadilishane na nafaka.
Yeah.
Waende vijijini, wazipeleke vijijini.
Yeah.
Wabadilishane jezi na mahindi ama debe la mpunga.
Ndio. Ndio.
Niliwapa ushauri kwa sababu kule hamna mtu anaweza kutoa 45 yake anunue takataka kama ile. Kwa hiyo wakitaka jezi zao zinunuliwe.
Yeah.
Waende Iyole huko, waende Mbeya, waende Mafinga, waende Mtwara.
Yeah.
Debe la korosho na jezi.
Na wapewa jezi.
Yaani jezi zao badi au wawape wale muha wale.
Ndio.
Wakopeshe mtaani, wao wanapitia jelo jelo kila siku.
Wanapiga jero jero. Ah, dada ni hapo umeua kwa sababu gani? Yaani hao jamaa wamepotea.
Hamna mtu anaweza kutoa 45 yake anunue ule utumbo.
Yaani ninachosema ni vipi?
Otherwise wawape muha wakopeshe mtaani.
Eh?
Muha anapitia jelo jelo kila siku.
Jero jero yani. Mpaka ikamilike.
Si nishamaliza, nipe 5,000 yangu basi.
Alafu nasikia wamepunguza bei ya sababu ni 6,000 jezi.
6,000 ukipita gari yako pale anatangaza jezi.
Wanataka 6,000, 6,000. Nasikia speaker bali naongea bana.
Ile ya kukimbiza mwenge ile unapewa kama nyongeza.
Eh. Dada umetisha.
Ngea 5,000 yangu.
Dada unalamba.
Ah, ngea 5,000.
Dada kwa maneno hayo unalamba. Tulia kwanza.
Sasa kwanza nimsalimie huyu.
Ah, msalimie kamanda. Msalimie mwanetu huyo familia.
Salama jamani.
Eh.
Kama kawaida.
Tembea tembea wengine. Eh bwana, njoo mwanangu.
Ah, sasa mimi hapa ananipata.
Eh bwana, niko na close hapa au sio? Katika Simba hii na close hawa wawili. Kuna mmoja yuko Chalinze na kuna mmoja yuko huku nani huku Tandika hiyo yote yuko. Sijui umeelewa? Yaani ujue kwamba hii Simba ina watu ambao wameshiba.
Watu wenye afya wamefurahi.
Watu wenye afya. Hebu niambie ndugu yangu, siku ya leo, sikukuu ya leo ya Simba Day unaiongeleaje ndugu yangu?
Waja kila siku maalum ya Simba kama hii, watu wote wanaopenda Simba Sports kwanza nafsi zao zinakuwa hata kama wasivyokula wanakuwa wameshiba, sababu inakuwa siku maalum ndani ya furaha ndani ya mioyo
Yeah. Ndio. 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 Yes. Yeah.
Ngea 5,000 yangu.
yetu.
Yes.
Kama unavyoona, hamna mwenye Simba mwembamba, wote tumeshiba, wote tuna vibe.
Yeah.
Ah, ngea 5,000 yangu bwana.
Ni siku ambayo kwetu inakuwa furaha ndani ya moyo, siku ambayo nyeupe na furahi, blue na furahi, nyekundu ndio vibe lake,
Yes. Eh. Eh. Ah ah. Inatisha hiyo.
nyekundu ndio vibe lake.
Nyekundu ndio home.
Dar es Salaam imependeza, Dar es Salaam imeshine na kiruti yake
Eh bwana, dia dola. Hiyo ndio dia dola. Na siku ya leo hata kwenye simu yako ukiscan inatoka Simba Day.
ya la kwanza.
Eh.
Hiyo ndio habari ya mjini, hiyo ndio habari ya Kitanzania.
Mudu nimechukua.
Kama unavyoona vibe imependeza, kushoto kulia, blue imeshine, nyekundu ndio siseme, nyeupe ndio inatoa mwangaza wote. Wa Dar es Salaam iko vipi? Dar es Salaam na vitongoji vyake, Estadio Benjamin William Mkapa, uwanja la Simba, uwanja la maajabu. Wana Simba tuna vibe letu ambao alifananiki Na mtu yoyote tunapokuwa kwenye kazi yetu, tunapokuwa maeneo haya ya Estadio Benjamin William Mkapa. Uliokuwa nyumbani, karibuni Benjamin Mkapa.
Oya.
Simba burudani inaendelea.
Yeah.
Penda Simba unenepe, penda Simba urizike, penda Simba uende peponi.
Yeah. Ah, yani nadhani hapa kama ilivyo naona, nadhani unaiona blue hapa. Blue jinsi ilivyopendeza, madada zetu walivyopendeza kwa blue.
Tuna shine, tuna shine, tuna shine.
Yani tunashine blue. Yani jezi zote zimeuza siku ya leo. Dada, unaongeleaje jezi uliyovaa siku ya leo dia dola?
Kama unavyoiona.
Na mdhamini wetu Jairu, unaiongeleaje jezi?
Yaani kwanza ina quality zote.
Yeah. Yes.
Ina viwango vya hali ya juu.
Yes.
Ukivaa hii jezi lazima ushine kama ninavyoshine mimi.
Yes.
Yaani dadazi wote wa Simba leo wameshine.
Yeah. Yeah.
Kakazi wote wa Simba leo wameshine.
Hatari.
Jamani tunakuja.
Ah, basi kama unavyoona ndugu mtangazaji, tunaendelea huko. Hapa nimemkamata dada mmoja anaitwa
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano, lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga.